Walakini inasikitisha kuona kuwa wengi wetu hatujifungi vibwebwe kukiendeleza Kiswahili. Tuna mwelekeo hasi dhidi ya Kiswahili. Maktaba ya wengi yamejaa pomoni vitabu vya Kiingereza katika tanzu zake mbalimbali. Wanafunzi shuleni hushurutishwa tu na silabasi kusoma vitabu vya Kiswahili, viwe ni vya mashairi, riwaya au tamthilia. Aghlabu mwanafunzi huwa hana ari ya Kiswahili kukisoma. Kiswahili hakipendwi. Mwanafunzi yuasoma Kiswahili iwe yawe tu. Pindi atokapo nje ya kuta za darasa hutamwona na kitabu cha Kiswahili tena. Anakoma kusoma Kiswahili kama alivyokoma kunyonya titi la mamake. Ndiposa waandishi wa Kiswahili wakawa wana hadhira ndogo sana shuleni na vyuoni tu. Kwingineko kazi zao hazitazamiki. Hivyo basi tatizo kubwa sana linaloikumba lugha ya Kiswahili ni wewe na mimi. Nilikatizwa kwa hoihoi na vifijo hapa. Sisi ndilo tatizo kubwa. Wenyewe sisi wakazi wa Afrika Mashariki ndio tunaoizonga na kuisonga lugha hii tukufu. Na nilikuwa nimo katika kutongoa hivi nilipowasikia wanafunzi walioketi upande wa nyuma wanapiga usiahi mkubwa. Umati wote waalimu na wanafunzi uliamka na kutoka ghafla ukumbini. Viti vikaanguka na vumbi kutifuliwa. Waliokosa upenyo mlangoni walipitia madirishani, wavulana kwa wasichana. Nilishindwa la kufanya na kuduaa tu pale ulingoni. Sikuwa na habari ni zani gani ilikuwa imezuka. Kufumba na kufumbua nikabaki na hadhira ya viti vitupu na mtu mmoja. Alikuwa kaketi kitini nyuma ya ukumbi anacheka kicheko cha kutisha. "Endelea bwana," akaniambia kwa mzaha. "Endelea kutongoa maneno yake." Alikuwa mzee Kazikwisha. Nilishindwa kujizuia kucheka. Niliona shani kubwa. Huyu mzee Mkiwa ndiye aliyekimbiwa na umati ule alipoingia ukumbini. Ungedhani limelipuka bomu. "Mashallah, Uswahili unakutoka kweli kweli bwana mdogo," alimaka. "Laiti nisingelitibua muhadhara wako, lakini uliponiambia kuwa waja hapa kuhutubu nilishawishika kuja kukusikia. Ninasikitika sikukuambia kuwa nitakuja. Nilikuja polepole nikajibanza nje ukutani na kukusikiliza toka awali mpaka aheri. Umenikumbusha siku zangu nilipokuwa nafundisha katika uhondo wa sauti yako. Ilinivuta hata nikaingia ukumbini ndani. Nilisahau kuwa ulimwengu haunitaki. Haidhuru kazi yangu duniani imekwisha. Kazi kwisha. Karibuni nitapata pumziko la daima. Lo, mbona hujawa mtangazaji wa redio? Unayo talanta nzuri kijana. Pengine ninacho kipawa, nikamjibu. Lakini wangapi wanavyo vipawa katika fani mbalimbali lakini vyaoza na kuozeana katika mabua ya mashamba kwa kukosa mwanya wa kuvitumia. Dunia imechagua kufifisha vipawa vya walio wengi badala ya kuvikuza. Haikosi kuna watu wengi walio na miliki kuu ya vipawa ambavyo hawavijui wenyewe kwa kukosa mtu wa kuwahamasisha. Mzee Kazikwisha akatoa mfukoni shilingi 200 taslimu na kunipa. Akaniagiza nende kwake siku ya pili. Alikuwa na jambo muhimu alilotaka kuniambia. Akaniaga na kuniacha ukumbini na mkururo wa fikira akilini mwangu. Wanafunzi na walimu walipomwona mzee Kazikwisha akienda zake, wakaanza kurejea ukumbini mmoja mmoja. Walipoujaza ukumbi tena, Bi Nambuye akanisihi niendelee na hotuba yangu. Akaniomba radhi sana kwa yote yaliyojiri. Nikakataa katakata kuendelea. Nilipofika nyumbani, nikaanza kujisikia mgonjwa. Kichwa kiliniwanga sana. Jioni hiyo Alice akaja na barua nyingine kutoka kwa Bi Nambuye. Barua hiyo ilinitaka nichague siku nyingine nende kumaliza nilichokianza shuleni huko. Ndani ya bahasha mlikuwamo shilingi 100. Nilijua kuwa atendaye jambo asishe ni kama asiyetenda. Lakini nilikuwa nimekula yamini kutorudi tena huko. Alice alisononeka sana kwa uamuzi wangu huo. Nilipopata shufaa kidogo nikaamua kwenda kuzuru mji wa mzee Kazikwisha kama alivyoniagiza. Nikaenda nikiziambua nyayo zangu huku fikira juu ya mzee Kazikwisha zikinizunguka akilini. Yeye ni nani haswa? Kwa nini aliniagiza kwenda kwake baada ya kutibua hotuba yangu?
Watu wa janibu hizi walizungumza Kiswahili kibovu. Basi kwa nini mzee Kazikwisha hakuzungumza kama wao? Je, yawezekana kuwa alikuwa mzawa wa pwani kwa namna alivyokiporomosha Kiswahili safi na sanifu? Je, anaweza kuwa ndiye babangu Juma Mukosi? Lakini sitaraji babangu kuwa mwenda wazimu. Tena hakuna mtu yeyote aliyejulikana kama Juma Mukosi kokote Makutano kwa Ngozi. Kumtafuta babangu kulikuwa sawasawa na kutupa mkuki kizani. Hujui utakachokifuma. Wakati mwingine niliona kama kwamba Biramu akanichezea shere. Pengine hapakuwa na ukweli wowote katika kuwepo kwa babangu janibu hizi. Potelea mbali. Sasa nilitamani kurudi Tanga. Selemani aliyetishia maisha yangu alikuwa hayupo tena.